Hujambo mtazamaji wa Idhaa ya Kiswahili kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN. Jina langu ni Flora Nducha na leo ni tarehe 23 Septemba mwaka 2019. Ni siku ya muhimu sana kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa, kwani leo macho na masikio ya dunia nzima yanaelekezwa hapa. Wageni, viongozi wakuu wa nchi na serikali, mawaziri na kila mtu na wadau wote wanaohusika na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi wanakusanyika hapa. Kikubwa ni katika mkutano wa kuchukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi ulioitishwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Nini kifanyike ili kuweza kuhakikisha wanasitisha kasi inayokwenda na mabadiliko ya tabia nchi, athari zake kwa nchi mbalimbali na hususan kwa nchi masikini? Kama unavyoona, lengo kubwa ni kuhakikisha malengo ya maendeleo endelevu SDGs yanatimia ifikapo mwaka 2030, lakini bila kukomesha mabadiliko ya tabia nchi itakuwa ni ndoto. Na wageni mbalimbali watawasili hapa. Tunakusihi jiunge nasi moja kwa moja kupitia live YouTube channel yetu HabarizaUN, ambapo tutakuwa tukiletea matukio na habari mbalimbali. Lakini leo mbali ya mkutano huo wa hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, kutakuwa na mkutano mwingine wa muhimu kwa kila mmoja katika dunia hii, ni kuhakikisha huduma za afya kwa wote. Kwa hiyo tuletea maoni yako, tembelea wavuti wetu news.un.org/sw uweze kupata taarifa mbalimbali na utuachie maoni. Lakini nenda kwenye YouTube channel yetu HabarizaUN uweze kutuachia maoni yako pia, na tutajumuisha katika matangazo yetu. Ambatana nasi moja kwa moja. Asante sana.